Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye VIJIMAMBO wakati huu. Na kwenye VIJIMAMBO hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie wakati huu. Naam, tabia yenyewe ni ipi? Kuna kisa kimoja, of course, kuna watu wanapoenda kwenye ibada tunakuwa na tabia tofauti tofauti. Watu wengine wanazama, unasikia uko kwenye ibada kameshika, kameiva. Lakini kuna tabia moja ambayo kidogo hata ukienda pale ni vizuri, you mind about your neighbor. Yule mtu ambaye anakaa kando na wewe. Of course kuna wakati pasta anasema msalimu jirani yako, mwambie jirani yako hivi, si makosa, si vibaya. Lakini kile ambacho kinakosa kuniridhisha pale ni wakati ambapo uko pale alafu unafika mahali, of course, umekaa next wa mtu alafu mmesimama mnaanza kuabudu, unainua mikono. Kuna venye unaweza inua mikono hivyo na muinulia Mungu ukimind kuna jirani yako bana, labda ni kanisa ambalo limejaa watu, kwa hivyo mmekaa karibu karibu, kwa hivyo inua mikono juu ukijua yes, nainua ni sawa. Lakini kuna watu wanainua hivi, so wewe umezama huku kwako unaomba, umefunga macho unaomba, unasikia mtu anakuguza mdomo, hey, ukizubaa hivi ameguza macho, mpaka unajua hata kama ulikuwa umezama kwa maombi ya kwako, yule jamaa anakurudisha, anafanya unaanza kuangalia nini, unatoka katika ulikuwa deep into prayers, lakini unatoka kule ulikokuwa. Kwa hivyo ni tabia chwara, tujaribu tuwezavyo. Ni kama tu pia mtu anaingia kwenye matatu, labda ni mtu ambaye amebarikiwa na mwili, alafu unakaa, hata wengine si kwamba amebarikiwa na mwili, anakaa tu vile anataka kaa, anakaa analala hivi ni kama ako kwake. Yaani unakaa tu unataka kukaa comfortable vizuri tu vile ambavyo unafikiria, pasipo kumind kwamba kuna huyu mwingine. Mbona ukalia kiti moja na nusu na umelipia kiti moja, ama ukalia viti viwili na ni kimoja umelipia? Hiyo ni tabia chwara. Kwa hivyo kwako wewe mwenye tabia kama hiyo, unafika mahali unakata kakato ndee, nikwambie hiyo ni tabia chwara. Kwenye VIJIMAMBO wakati huu nakwambia kwamba tabia chwara achana nayo. VMM kwenye VIJIMAMBO asubuhi ya leo tunasema tabia chwara achana nayo. Unashika, unafanya hivyo, unashika watu mdomo. Hey, una nia gani? Kuharibia mtu ama umetumwa? Mbona ukubali kutumika na saitani? Wachana za ovyo. Anyway, katika VIJIMAMBO tunasema tabia chwara achana nayo. VMM nakukumbusha kwamba iwapo ni mara yako ya kwanza hapa, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, click notification bell hapa chini na Mungu akutende wema. Narudia tena, copy the link and share, na uanze. Jambo la muhimu ni click tu kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko tu hapo kando. Alafu copy the link and share, no weke comment yako pale. Nijuze unatazama ukiwa wapi na Mungu akutende wema. VMM kwenye VIJIMAMBO asubuhi ya leo ama wakati huu, na nikwambie tabia chwara achana nayo. Bye bye.